Niweze kuelezea kidogo kwamba Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya kinatoa kozi gani. Tuna kozi ya maendeleo ya jamii kuanzia ngazi ya cheti mpaka stashahada au diploma. Sifa ni nyingi. Kwa yule mtu wa cheti anatakiwa amesoma au amekuwa na ufaulu wa pasi 4, lakini kwa ngazi ya diploma tunachukua kwa wale ambao moja, aidha wamemaliza chuo cha maendeleo au fani yoyote inayoendana na katika ngazi ya cheti, ana uwezo wa kujiunga na ngazi ya 5 ambayo inaitwa diploma, lakini pia akamalizia ngazi ya 6. Sambamba na hilo, mambo mengine sasa niende kwenye dhumuni lenyewe sasa. Lengo na dhumuni la hii ziara kwa wanachuo ina mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kujifunza, kutaka kujua Ziwa Nyasa likoje kwa sehemu, lakini Kyela ni wapi, kwa sababu tunapokea wanafunzi toka maeneo mbalimbali ambao wanakuja kusoma chuoni kwetu. Lakini kwa wale wenyeji wanajua maeneo haya kuna nini, lakini kwa wale wageni ni lazima wakajifunza kwa namna hii. Lakini pia sambamba na hilo ni kufanya swala la masoko ili kuweza kupata wanafunzi wapya. Vivyo hivyo tukiwa tunatembea, tumeweza kutembea na vipeperushi kwa ajili ya kugawa, kuwapata wenyeji wa Kyela ambao watatamani sasa wajiunge na Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya. Kwamba kozi ya maendeleo ya jamii ni kozi ambayo ina upana wake. Ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika ambayo mtu akisoma anaweza kufanya kazi katika mazingira mbalimbali. Kitu cha kwanza, huyu mtu ambaye anasoma maendeleo ya jamii anaweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja. Kwa mfano, anayesoma maendeleo ya jamii moja anaweza kuwa afisa wa maendeleo ya jamii, lakini pia ni watu ambao wanafanya kazi kama maafisa watendaji wa kata, vijiji, mikoa na maeneo mbalimbali. Lakini pia hawa watu wanaweza kujiunga kwenye maeneo ya kufanya kazi kama wakufunzi, lakini pia wanafanya kazi katika taasisi binafsi. Tunaziita non-governmental organizations. Maana huyu mtu anaingia kama bwana miradi, lakini pia ni watu ambao wanafanya kazi katika mazingira ya kujiajiri wao, yani tunasema wajasiriamali. Katika maeneo yote hayo moja kwa moja wanaigusa jamii, ndimo wanamofanya kazi na hiyo jamii, na hiyo jamii kuweza kujifunza kwamba kumbe watu wanaosoma kozi ya maendeleo ya jamii ni watu wa namna gani, kupitia kazi mbalimbali ambazo hawa watu ambao wakitoka hapa chuoni wanaenda kufanya hizo shughuli mbalimbali. Tunachotarajia mara baada ya ziara moja, tunatamani watu kujifunza. Lakini jambo la pili, tunatamani kupata wanafunzi watakaotamani kujiunga kupitia ziara hii. Maanake moja kwa moja tunapeperusha ambavyo tumevigawa. Kwa kupitia ziara hii tunatamani kupata wanafunzi watakaotamani kujiunga kwa ngazi zote, kwa ngazi ya cheti na ngazi ya diploma. Kwa sababu moja ya ziara hii kama nilivyosema ni kukitangaza chuo au kufanya masoko ili kuweza kupata wanafunzi watakaotamani kujiunga na Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya.
Kiufupi, hizi ziara wanafunzi wanapotoka chuoni kwenda sehemu mbalimbali kutembea, sio tu kutembea bila manufaa. Kwanza wanapata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali. Unapokuwa eneo moja, umetoka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ni dhahiri kwamba unaenda ukifika kule utajifunza kitu ambacho kipya ambacho labda hakikuwepo katika eneo lako. Pia wanapata muda kurefresh kutokana na kuanza kusoma semester labda miezi miwili bila kutoka nje, lakini wanapoenda kule pia wana relax, akili yao inakuwa mpya. Wanaporudi huku wanakuwa wameshajiandaa kuendelea na masomo yao mengine.
Ziara hizi za wanafunzi huwa tunaziweka katika semista ya pili kwa ajili ya kuwajenga kimasomo zaidi, kwa sababu tunafundisha kozi za maendeleo ya jamii, lakini huwa tunawatoa kwa ajili ya kujifunza practically maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea kutoa zaidi ziara hizi ili kuendelea kumjenga zaidi mwanafunzi practically, kivitendo zaidi. Na mara nyingi sana tumetembelea kama viwanda vya maziwa, tumetembelea na jamii mbalimbali, hata kushiriki kufanya usafi. Kwa hiyo ni ziara ambazo tumepanga kuweka muendelezo, kwa sababu wanafunzi wanasoma kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja kwenye jamii Na kujua matatizo ya wanajamii na jinsi ya kuyatatua, kwa sababu ndicho wanachosoma darasani, na ili kuijenga jamii iweze kuwa na maendeleo zaidi.
Tour hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali, sio tu kwa ajili ya refreshment, bali yani kwa ajili ya ku refresh mind, bali ni kwa ajili ya kujifunza mambo mengi kutokana na kwamba chuo chetu kinatoa kozi ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii tukiwa na maana ya kwamba kuweza kushirikiana na jamii katika shughuli mbalimbali za kijamii, pia kuweza kutengeneza umoja na jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Binafsi sisi kama wanachuo tumepata ziara leo ya kuja huku Matema kwa wanafunzi wote. Lengo kubwa ni kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu sisi kama CDO tumefika hapa, tumejua utamaduni wa watu wa Matema wanafanyeje, lakini pia kwa wanachuo pia wengine walikuwa hawajui mawimbi wanavyopiga. Watu tumefurahia vitu vingi, lakini pia tumefika hapa tumekutana na watu mbalimbali, watu kutoka Marekani, kuna wengine tumeona nao hapa. Kwa hiyo kiufupi, kama mimi nimeenjoy au kama sisi wanachuo wote tumeenjoy. Kwa hiyo kama CDO naweza nikashauri serikali, watu tofauti tofauti, kwamba maeneo haya ni maeneo muhimu sana. Serikali inaweza kuamua kuwekeza kitu ambacho kitakuwa kinaongezea taifa mapato. Ya, lakini pia nipende kuwakaribisha watu wote ambao tumekutana nao maeneo haya kwamba Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya kinaruhusu watu wote kujiunga na kinawakaribisha watu wote. Mwaka wa kwanza wanaanza mwezi wa 9, kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Kwa ziara hii ambayo wameiandaa KAPS, tumejifunza mengi. Kwa mfano kuna wengine ambao hatujaiona ziwa, hatujaiona pale boda Malawi inakuwaje. Tumejifunza mengi kama hivi ziwa mawimbi yanavyokuja hatujaiona kabisa. Kwa hiyo nimejifunza mengi na nimeenjoy na wenzangu wote wamefurahi. Wengine hawajaiogelea lakini leo wameogelea, wameenjoy.
Nipende kutoa shukrani kwa uongozi wa chuo, uongozi mzima kwa kuandaa kitu kama hiki kwa wanachuo. Ni wachache ambao wanauelewa wa kujua kwamba wanafunzi wao au wanachuo wao wanahitaji kitu gani. Kwa nini wanafanya hivi? Hii inatokana ili kujua kutokana na kozi yetu tunahusiana zaidi, tuna mahusiano zaidi na jamii, kujua jamii ya Matema au watu wa Matema wanaishije, na sio Matema tu, na sehemu tofauti tofauti. Na pia naweza nikasema sio sisi tu, hiki ni chuo na sio sisi wa kwanza wala sisi sio wa mwisho, watakuja wengine zaidi, na tunaamini kwamba kwa uelewa wa chuo hiki au kwa uelewa wa uongozi wa chuo hiki watapelekwa sehemu tofauti tofauti.
Sisi kama wanafunzi wa maendeleo ya jamii tumekuja kwenye ziara hii hapa Matema. Lengo kubwa kwanza ni kurefresh our mind. Mwanafunzi anapotoka nje ya chuo kuna kitu tunabadilisha mazingira, tunaifuata jamii kama kozi yenyewe inavyojielekeza kuwa ni watu wa maendeleo ya nini ya jamii. Tupo karibu na nini na jamii, na tumekuja huku kwa lengo la kujifunza, lakini pia ni kuwatoa wanafunzi waweze kufurahi. Kwa sisi kama wanafunzi kwanza imetuongezea kujiamini, lakini pia na kufurahi na kubadilisha mazingira pia.